Moja kati ya jambo ambalo limekuwa likiongoza kuyatoa ama kuyakatisha maisha ya wanadamu duniani ama kiumbe chochote kilichopo ndani ya dunia hii ni ugonjwa. Na hii tunaweza tukasema kwamba ni jambo la kawaida sana. Viumbe vyote hai vilivyopo duniani vimeshayazoea mambo haya. Lakini tangu dunia hii ianze kukaliwa ama kuishi viumbe hai, tumesikia habari mbalimbali na kuzisoma kwenye vitabu mbalimbali juu ya baadhi ya magonjwa yaliyojitokeza na yaliyokatisha maisha ya viumbe hai vingi duniani. Na tukizungumzia katika upande wa binadamu, kuna baadhi ya magonjwa ambayo yamelipuka toka karne na karne, na ni magonjwa ambayo yaliingia duniani na kuteketeza maelfu ya watu pasipo kuwa na tiba wala kinga yake. Na magonjwa hayo yameingia katika historia kwamba ni magonjwa yaliyochukua maelfu ya watu duniani. Lakini kwa sasa ugonjwa ambao umeitikisa dunia na ni ugonjwa ambao unaaminika umechukua maelfu ya watu kwa miaka ya sasa ni ugonjwa wa COVID-19. Tunazungumzia ugonjwa wa corona. Huu pia ni ugonjwa ambao umemaliza maelfu ya watu mpaka hivi sasa, lakini habari njema kwa Tanzania kwamba ugonjwa huu kwa sasa umepungua kwa kiwango kikubwa sana. Lakini tuachane na hayo. Hivi ulishawahi kuusikia ugonjwa unaokufanya ucheze, ugonjwa unaokufanya uburudike, ufurahi hadi unapopoteza maisha, tofauti na magonjwa mengine tuliyoyazoea? Sasa huu ni ugonjwa ambao uliitikisa sana dunia. Watu walicheza mziki, watu walisakata lumba, na mwisho wa siku ni mauti. Na ni ugonjwa ambao ulipoibuka uliumiza kichwa cha madaktari wengi duniani, kwa sababu walikuwa hawajui ni jinsi gani waweze kuwasaidia watu hawa waliokumbwa na ugonjwa huu wa kucheza ama kulisakata lumba pasipokuwa na mziki wowote, na mwisho wa siku unacheza sana mpaka unapoteza maisha. Basi ungana nami ili uweze kujua huu ni ugonjwa wa namna gani uliowafanya watu waweze kucheza, uliowafanya watu waweze kusakata rumba. Ugonjwa huu uliibuka mwaka 1518 katika nchi ya Ufaransa, kuna jiji moja ambalo lilikuwa linaitwa Strasbourg. Ni ugonjwa ambao uliwashangaza watu wengi na ni ugonjwa ambao ulipewa jina na kuitwa Dancing Plague kwa sababu watu waliokumbwa na ugonjwa huu ni watu ambao walionyesha wakicheza wakichangamka muda wote bila kupumzika hadi wanapopoteza maisha. Kwa mara ya kwanza ugonjwa huu ulipoingia Ufaransa kwa mwezi mmoja, watu zaidi ya watatu walionekana wakicheza bila kupumzika na mwisho wake ilikuwa ni kifo. Na ugonjwa huu ulianza kwa mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Frau Troffea, na ni ugonjwa ambao ulimfanya Frau ajikute akicheza bila kupumzika kwa siku 6 mfululizo. Na baada ya wiki moja, watu waliopatwa na ugonjwa huu waliongezeka, walifikia 34 na wao walicheza bila kupumzika. Lakini baada ya mwezi kuisha, watu zaidi ya 400 walionekana sehemu na mitaa tofauti tofauti wakicheza bila kupumzika. Hapo ugonjwa ulipotapakaa kila kona ya jiji, watu walionekana wakicheza bila kupumzika. Lakini ugonjwa huu wa kucheza ulisababisha vifo vya watu 15 mpaka pale ugonjwa ulipokuja kupotea. Lakini yawezekana utajiuliza maswali mengi sana. Je, watu hawa ama wagonjwa hawa ilikuwaje mpaka wakafikia kupoteza maisha? Kwa sababu ni ugonjwa ambao uliwafanya wacheze tu na si kuumwa sehemu yoyote. Na kilichosababisha wagonjwa hawa kupoteza maisha Ni kutokana na miili yao kupooza. Wengine walipatwa mshtuko wa moyo na wengine walipatwa na uchovu wa kucheza kwa sababu hawakupata nafasi ya kupumzika. Lakini viongozi nchini Ufaransa jambo hili hawakulikalia kimya, wakaja na wazo, yawezekana hili ni moja kati ya wazo litakalowasaidia watu hawa kwa sababu dawa haijapatikana na wataalamu wa afya walishindwa kujua ni jinsi gani waweze kuwasaidia wagonjwa hawa. Ikashauriwa kwamba waitwe wasanii kutoka sehemu tofauti tofauti waliokuwa wakivuma kipindi hicho miaka ya 1518. Ikafungwa steji uwanjani, wasanii wakaanza kuperformu na ni show ilikuwa ya bure kabisa, kwamba yawezekana watu hawa labda wakisikia mziki mzuri uliofungwa kwenye steji na msanii akiburudisha stejini, yawezekana wataacha kucheza na itakuwa ni tiba kwao. Lakini mambo yalikuwa tofauti. Baada ya hapo, tunaweza tukasema kwamba viongozi kwa wazo waliokuja nalo ni kama ndo walichochea, maana watu walianza kucheza bila mapumziko, na hapo ndo bidii ya kucheza watu hawa iliongezeka, na ndo hapo idadi ya wale watu kupoteza maisha na kufikia 15 iliongezeka baada ya viongozi kutoa wazo ni lazima waje wasanii waweze kuwaburudisha watu hawa. Lakini baada ya miezi mitatu, huu ni ugonjwa ambao ulikuja kupotea wenyewe na bila kupata tiba kwa mtu yoyote, na mpaka hivi sasa ugonjwa huu haujawahi kujirudia tena kwa watu kucheza bila kupumzika. Hakika ugonjwa huu ni ugonjwa ulioingia kwenye magonjwa yaliyoweka historia duniani. Ila kwa kukudokeza nitakwambia Tanzania pia ni moja kati ya watu tuliowahi kukumbwa na ugonjwa wa ajabu sana. Na hii ilikuwa mwaka 1962. Kipindi hicho Tanzania inaitwa Tanganyika, katika shule moja inayoitwa Kashasha wilayani Muleba. Uliibuka ugonjwa wa ajabu katika shule hii. Wanafunzi walionekana wakicheka bila kujizuia. Mwalimu anapofundisha wao ni kicheko, wanapokuwa mstalini wao ni kicheko, wanapokuwa bwenini wao ni kicheko. Na ni ugonjwa ambao uliingia hadi kijijini. Idadi kubwa ya watu walionekana wakicheka cheka bila sababu za msingi. Lakini watu walioonekana wakiathirika na ugonjwa huu ni wanawake. Lakini wataalamu wa mambo na watafiti wanasema kwamba ugonjwa huu wa kuchekacheka ulikuja kujirudia mwaka 2007 katika shule mbalimbali hapa nchini. Ila watafiti wa afya walisema kwamba ugonjwa huu unaopelekea wanafunzi kuchekacheka yawezekana ni msongo wa mawazo ambao wako nao kwa kipindi chote. Asante kwa kusikiliza na kwa kutazama simulizi hii ya ugonjwa wa ajabu uliitafuna na kuitesa sana Ufaransa miaka ya 1500. Lakini kama una lolote la kuzungumza ama kuongezea, basi usisite kuandika komenti yako hapo chini. Lakini kama unataka kuwa mwanafamilia wa chaneli yetu, basi hakikisha una subscribe hapo chini na kuweka alama ya kengele.